Ndugu familia ya marehemu Zacharia Hanspoppe, Rais wa TFF, uongozi wa klabu yetu ya Simba, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Michezo Tanzania, wapenzi na wapenda michezo wote, habari za mchana. Naomba kabisa kwanza, kabla sijaanza, niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anatoa pole sana kwa familia ya marehemu Zacharia Hanspoppe, lakini vile vile kwa klabu ya Simba na familia ya wanamichezo wote. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, ambaye angekuwepo hapa pamoja nanyi, amenituma kutokana na sababu ambazo kwa kweli zilikuwa nje ya uwezo wake. Ameitwa na Mheshimiwa Rais Dodoma kwa ajili ya shughuli ya maandalizi ya ukarabati wa soko letu la Kariakoo iliyoungua moto, ambapo timu iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuandaa mikakati ya uboreshaji wa soko ile leo ilikuwa inawasilisha taarifa yake, na amenituma kwa sababu yeye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ni miongoni mwa mashabiki na wanachama kindakindaki wa klabu ya Simba. Lakini mengi yameongewa hapa. Najua familia imepata pigo kubwa kuondokewa na nguzo muhimu katika familia, lakini nyinyi ni mashahidi, mmesikia kutoka kwa familia ya wanamichezo, lakini kutoka kwa marafiki zake na vile vile kwa watu ambao pengine hatukutarajia tungewasikia wakisema hapa, baadhi ya wenzetu ambao waliathirika na madawa ya kulevya, namna alivyoweza kuwagusa wakati wa uhai wake. Hii inaonyesha ni namna gani Zacharia Hanspoppe hakuwa mwanamichezo tu, lakini alishirikiana na Watanzania wengine katika masuala mbalimbali ya kijamii. Hakika tumepoteza mtu muhimu sana katika nchi yetu. Sitapenda kurudia, sisi wote ni mashahidi, hata ambao sio wapenzi wa klabu ya Simba tulimfahamu sana Zacharia Hanspoppe, hasa kwenye kipindi cha usajili. Pale tuliona namna alivyokuwa fundi, namna alivyokuwa bingwa. Kuna wakati mwingine kuna timu ziliweza kuwaleta wachezaji wazuri, pengine wakifika airport au kabla hata ya kumaliza, kama anafahamu mzuri, Zacharia Hanspoppe aliingilia kati, na wakati mwingine klabu hizo ziliweza kuwakosa. Ni mtu ambaye alipenda michezo. Sisi kwa upande wa serikali tunatambua mchango wake muhimu kwa klabu ya Simba, na tukizingatia kwamba taifa letu na nchi yetu, asilimia kubwa ya wananchi wanapenda sana soka, mpira wa miguu. Mafanikio yoyote ya klabu yoyote ile au mafanikio ya timu zetu ni mafanikio ya timu yetu ya taifa. Kwa mchango ambao ameutoa kwenye klabu ya Simba ambayo leo imekuwa ni klabu ambayo imekuwa ikituwakilisha vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, sisi tunauthamini sana kama serikali. Na Matunda haya tumeanza kuyaona kwenye timu yetu ya taifa. Unapokuwa na timu imara, unapokuwa na ligi imara, ndipo hapo unaweza ukapata timu ya taifa iliyo imara inayoweza kushindana. Uimara wa timu yetu ya taifa, uimara wa vilabu vyetu hatuwezi kutenganisha na Hans Poppe. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana, si tu kwa klabu ya Simba lakini kwa taifa kwa ujumla. Lakini tumesikia wafanyabiashara wenzake ambao wameelezea, na sisi upande wa serikali, Hans Poppe alikuwa na mawasiliano na sisi ya karibu sana, hasa katika kutetea kile chama chao cha usafirishaji. Alitupa ushauri na ushauri ule ulitusaidia sana kuweka mahusiano na taasisi yao ya wasafirishaji. Tutaendelea kuenzi mchango wake, lakini niwaombe kwa klabu zetu za Tanzania tuhakikishe yale mema yote ambayo yameelezwa hapa, ambayo aliyafanya kwenye klabu ya Simba mpaka hapo ilipofikia, kuwa na bodi ya wakurugenzi, kwa ni klabu ambayo iko kimikakati sana katika swala zima la uwekezaji. Mipira au mpira wa soka si tu hapa kwetu Tanzania, mabadiliko tunayoyaona kwenye klabu ya Simba tunayaona pia kwenye nchi zilizoendelea. Tunatamani tuone kwenye klabu zingine nazo zinafanya au naiga mfano mzuri ambao ulianzishwa na marehemu Zacharia Hanspoppe kwenye klabu ya Simba, ili tuwe na vilabu ambavyo ni bora zaidi na hatimaye tuwe na timu ya taifa ambayo ni imara zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.